Huu mwezi wa 4 mwaka huu, ndani ya miezi 12, makaa ya mawe ambayo tumeuza nje na kuingizia taifa fedha za kigeni yamefikia dola za Kimarekani milioni 225. Ndani ya miezi 12 kutoka milioni 31 ya dola za Kimarekani mpaka dola za Kimarekani milioni 425, kwa fedha zetu za madafu ni kama shilingi bilioni 500. Mkoa wa Ruvuma umelisaidia taifa. Lakini mkoa wa Ruvuma unapata nini kutokana na huo utajiri? Nini ambacho kinabaki Songea, Peramiho, Mbinga kutokana na huo utajiri? Takwimu zinaonyesha kwamba kila siku, kila siku barabara hii ya kutokea Mtwara bandarini mpaka Mbinga huko zaidi ya magari 1,300 yanapita kila siku kwenda na kurudi, kila siku. Na barabara imeanza kuharibika, barabara imeanza kuweka mashimo. Barabara yenyewe tulijenga kwa msaada wa watu wa Marekani, fedha za MCC. Kwa badala ya utajiri wa makaa ya mawe kuleta faida kwa mkoa wa Ruvuma, unaanza kuleta changamoto. ACT Wazalendo ina jawabu, majawabu ya kisera ya kuufanya mkoa wa Ruvuma kuchukua nafasi yake katika uchumi wa nchi yetu. ACT Wazalendo tunataka kuhakikisha ya kwamba makaa ya mawe yanayochimbwa katika mkoa wenu mnapata faida, msibakie na mashimo kama watu wa Tarime walivyobakia na mashimo na dhahabu yao, kama watu wa Kahama walivyobakia na mashimo na dhahabu yao, kama watu wa Shinyanga walivyobakia na mashimo na almasi yenu. Tunataka, kwa sababu nyinyi mmekuja baadaye kwenye rasilimali ya madini, sera zitengenezwe kwa namna ambayo fedha inabaki kuongeza mzunguko wa fedha ndani ya mji wenu, ndani ya mkoa wenu. Ya jambo ambalo tunasema ingekuwa sisi ndio tunaongoza serikali, tusingeruhusu wafanyakazi wa migodi kuishi kule ambako migodi inafanya, yani kuishi kule kwenye machimbo. Inatakiwa tuige baadhi ya nchi zinazofanya, wanajenga miji ya madini, mining towns, kwamba kwa mfano halmashauri ya wilaya ya Mbinga au halmashauri ya mji wa Mbinga inatenga eneo zuri, makampuni yale yote manne yanayochimba makaa ya mawe yanaambiwa nyumba za wafanyakazi na huduma zote zitajengwa hapa, ili mapato wanayopata, mishahara na kadhalika, waitumie ndani ya eneo lile. Madini yale yakiisha, zile nyumba hazitaondoka, ule mji hautaondoka, inabaki na ni faida katika mji ambao ulipo, sababu haya madini yanaisha. Sio madini ambayo ukichimba unachimba tu, hapana, yanaisha. Kwa lazima muwe na maarifa ya kuangalia mbele inakuwaje. Tunataka halmashauri za wilaya ya Songea, kwa maana ya mji wa Peramiho, halmashauri ya mji wa Mbinga, halmashauri ya wilaya ya Mbinga zitenge maeneo maalumu ambayo itajengwa miji ya wachimbaji ili kuongeza mzunguko wa fedha ndani ya maeneo yale badala ya fedha kuondoka tu. Lakini pili, madini yanaharibu mazingira, lakini fedha yote inayokusanywa huku chini inarudi serikali kuu, haibaki kwenye huku chini kwenye mikoa na wilaya ambazo zina madini. Mapendekezo ya ACT Wazalendo ni kwamba ule Wilaya ambazo madini yanapatikana ili kusaidia kukabiliana na changamoto ambazo zinasababishwa ikiwemo uchafuzi wa mazingira.